Sasa hivi nimekuwa katika jimbo la Singida kwa muda wa siku kama 4, na leo tulikuwa katika kanisa la mahali la PUMA, na hii ni moja ya utekelezaji wa mpango wetu mkakati wa kanisa letu la FPCT. FPCT tumekuwa na mpango mkakati kutoka mwaka 2014, tunaendelea nao mpaka 2024. Na miongoni mwa mambo ambayo tunayo katika kutekeleza mpango mkakati ni pamoja na kuhubiri neno la Mungu, lakini pia ni pamoja na kuwafikia jamii, lakini pia ni pamoja na ujenzi wa majengo ya kuabudia. Mara nyingi tulikuwa tunaweza tukaabudu mahali popote. Zamani ilikuwa hata kwenye mashule au kwenye majengo ambayo ni madogo, lakini katika utekelezaji wa mpango huu mkakati hapa jimbo la Singida, kanisa la mahali PUMA, nimeona kwa macho yangu yale ambayo tuliyapanga katika mpango mkakati yanatekelezeka, hasa ujenzi wa hili jengo kubwa la namna hii. Lakini pia ninaendelea kuwahimiza wachungaji wote tulionao wajiendeleze. Wachungaji tunataka wajiendeleze kwa elimu ya theolojia, waweze kupata upana wa kuelewa mambo vizuri, lakini pia na kwa elimu ya dunia hii ambayo tunaishia. Hayo ni miongoni mwa utekelezaji wa mpango mkakati. Pia nimeona kanisa la PUMA jinsi ambavyo wamejitoa kwa pesa zao wao wenyewe bila kuhitaji msaada kutoka mahali pengine, na msaada unapotoka mahali pengine wao wenyewe wanakuwa tayari wamefanya. Haya ndio ambayo ninapita katika majimbo yetu, na sasa niko njiani kuelekea jimbo la Dodoma. Kweli tumeisha kuwa na picha ya kanisa la FPCT miaka michache ijayo litakuwa ni kanisa ambalo litakuwa lenye kujitegemea, lenye uwezo wa kujieneza lenyewe. Napozungumza kujitegemea, yani lifikie katika nguvu ya kiuchumi na pia nguvu ya kiroho ambayo inaweza ikatusaidia tuweze kuwafikia jamii yetu ya Tanzania kwa maendeleo yao, lakini pia na katika maendeleo ya mambo ya kiroho. Huo ni mpango tunaliona kanisa la FPCT miaka michache ijayo litakuwa kanisa lenye uwezo mkubwa na nguvu ya kutosha hapa Tanzania na nje ya Tanzania, ndani ya East Africa na ndani ya Afrika, na tunauona pia katika ulimwengu wote kanisa la FPCT litakuwa lina uwezo wa kujitegemea na kujiendesha.
Kanisa letu kwa ujumla, tunavyojua, tuliletwa au liliingia hapa nchini kupitia wamishonari ambaye walifadhili kila huduma na kufadhili hata majengo yenyewe. Kwa hiyo tuliingia hata vyombo vya kwaya tulipewa. Lakini leo tunasema kanisa letu ni kanisa ambalo linajiongoza lenyewe na linajiendesha lenyewe. Kwa mtakadha huo ni kwamba washirika wanahusika kabisa kuhakikisha kwamba wanamudu gharama zote za uendeshaji wa kanisa ikiwemo ujenzi wenyewe. Tunaposimama kwa dhati kwa mioyo yetu, tunashughulika katika hilo na kuhakikisha majengo yanasimama kwa njia ya michango, kwa njia ya sadaka zetu, kwa njia ya changizo mbalimbali. Kwa hiyo ukiangalia katika mkoa wetu wa Singida wote, ni karibu kila kijiji tuna jengo la kanisa. Yapo maeneo machache najua ambayo ni kama 1% au 2% kwa mkoa wote wa Tanzania, vijiji ambavyo vimebakia. Kwa hiyo nitoe rai kwa washirika wote wa kanisa letu la FPCT kujiunga kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunafikia wito mkuu wa Kristo Yesu, kuipeleka Injili kwa kila kiumbe.
Tumekuwa na ibada nzuri, na ibada hii kwa kweli tunafurahia sana watu wa PUMA kwamba Mungu ametusaidia na Mungu amekuwa mwema. Tulikuwa tunategemea kumkaribisha kiongozi wetu tuweze kushiriki pamoja baada ya kumaliza semina yake pale Singida mjini jimboni. Na kwa kweli tuna jengo la zamani ambalo tunaabudia limekuwa dogo kufuatana na jinsi idadi ya watu imeongezeka waliookoka, lakini tunatamani sana na tumeshaanza ujenzi. Ujenzi wetu umeendelea, umefikia mahali tunahitaji tupaue, na tumeshafanya tathmini tayari na tunategemea kwa mwaka huu tuweze kupaua. Tunahitaji pesa nyingi na bado tunamwamini Mungu na watu wake pia, tukishirikiana pamoja ili kumaliza hii kazi. Na tupo mahali hapa kwa kweli tunahitaji Mungu atusaidie. Lengo letu, tumeweka maofisi, tumeweka sehemu za kumbi, Katika jengo hili tunatamani kuona PUMA yetu inaenda kuokolewa, watu wanamjua Mungu, wanakuja kanisani, na lengo kuu kujenga ufalme wa Mungu, ili siku moja watu hawa waliookoka tuingie mbinguni. Bwana ametubariki, ametupa nchi nzuri na viongozi wazuri. Kwa hiyo ndio maana tunakuwa na amani. Tunahitaji Mungu atusaidie ili tufanye vizuri zaidi. Tulikuwa na jengo dogo linatupa shida. Pengine tutahitaji watu waingie labda saa 4 watoke muda fulani. Lakini kufuatana na jengo la zamani kwa kweli limetupa shida na tumebanana. Lakini sasa hivi litatusaidia sana likikamilika. Na hayo ndio mambo ambayo tunaomba Mungu atusaidie.